Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba mbunge wa eneo bunge la EMUHAYA JEREMIAH OMBOKO MILEMBA amemtaka Rais William Ruto kuwapima marafiki wake wapya. Omboko amesema haya akirejelea hatua ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwaomba vijana wa Gen Z kusimama wima na kupigania haki zao, jambo ambalo wengi wanasema kwamba ni uchochezi kwa vijana hao. Maoni yake Omboko yameweza kuungwa mkono na mbunge wa Sirisia John Waluke akisema kwamba ni makosa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuamuru vijana kurejelea maandamano.
Chunguza hao, test hao vile una test hawa, umekaa na Musalia hapo, umekaa na Weta, watu ambao walikaa na wewe wakati mgumu. Chunga marafiki wa siku moja, baada ya siku mbili ashakugeuka. Test our friends. It's very important. Sababu kazi ambao unafanya ni nzuri. Look at this, wananchi wa Cheptais. Wakati rais aliingia, mimi ni kiongozi wa walimu. Tulikuwa na shortage ya walimu 116,000. Hata ikawa serikali was giving up kwamba kuajiri ya walimu sasa haiwezi endelea, sababu tulikuwa tunaajiri 5,000 kila mwaka, na kama tungeendelea hivyo kuajiri 116 tungechukua zaidi ya miaka 30. But wewe kwa miaka miwili, and this is true, you can verify, umechapa uajiriaji walimu 76,000, 2 years only. And not many people want to speak about this. Yet ni miaka miwili peke yake. Mimi naona uzito tulikuwa nayo katika CBC inaanza kutulia polepole. The noise inaanza kupunguka kidogo kidogo, and I'm happy about that. When you came to power, CBC Kenyans were giving up on it. Am I not right? But now there's hope, meaning we are on the right track.
Kama president kuambia vijana wetu warudi kwa street kupigana na serikali, hiyo ni makosa na ni heshima kubwa kwake yule ambaye alikuwa rais wa nchi hii, na hiyo ni wivu, kwa vile wakati yake watu wa Kenya hawakufanya hivyo. Kwa nini ati wewe wananchi wachochewe kuharibu serikali? Na nchi hii wakati itapata shida, hata yeye, hata kama ako na mali nyingi, yeye pia atakuwamo ndani hapa hapa.